Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Tazama ni majira mengine tena, Mungu ametupa neema na kibali siku ya leo. Tuko hapa hivi tulivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Napenda nikusalimie mpendwa mtazamaji kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni shujaa, wewe ni baraka, wewe ni uzima katika Kristo Yesu. Haleluya. Hauna hofu wala hauna mashaka. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Nachukua nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi cha Command Your Day It Is Well. Hapa hapa Chomozani. Na siku ya leo uko nami mtumishi wa Bwana, nabii wa Bwana Joshua BM. Bwana amenipa neema na amenipaka mafuta kwa ajili ya kizazi hiki kutangaza mapenzi ya Mungu katika maisha ya watu na katika viumbe vyote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa wakati huu tutaingia kwenye maombi, tutaomba kwa ajili ya kufungua hiki kipindi, tutajifunza neno la Mungu na tutaendelea kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe. Wewe uwezaye kutenda mambo makubwa zaidi ya tuwazavyo na tufikirivyo. Tazama, umetupa tena siku nyingine hii mpya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili Bwana tuishi katika kutimiza kila ambacho Bwana umekusudia kwenye maisha yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nami Bwana ninaomba Roho Mtakatifu sema nasi, Roho Mtakatifu tuongoze katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaomba na kuamini, amen. Glory, glory to God. Hallelujah. Shangilie Yesu hapo ulipo. Ehe, asubuhi ya leo ni ya furaha kabisa. Asubuhi ya leo imekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kitu kimoja ambacho ni kizuri, kitu cha msingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kuna wakati katika maisha unatamani vitu fulani vikusogelee. Kuna wakati katika maisha unatamani kwamba nifanyeje ili niweze kupata thamani. Kuna wakati unafika kwenye maisha umezoeleka ama watu wamekuzoea, wamekuchukulia kawaida, lakini wewe unatamani kuwe na tofauti ya jana na leo, kuwe na tofauti ya miaka miwili na miaka miwili ijayo, kuwe na tofauti kati ya hiki na hiki. Sasa Bwana amenipa ufunuo ili uweze kufanya hivyo. Ni rahisi sana. Kuna kitu kimoja tu unatakiwa ukifanye. Angalia jirani yako, mwambie muinue Yesu. Haleluya. Muinue nani? Muinue Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 32. 12:32 kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema, kitabu cha Yohana 12 mstari wa 32. Maandiko yanaandika, yanasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Haleluya. Yesu anazungumza kitu kikubwa sana. Mstari wa 33 anasema, aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayo kufa. Haleluya. Yesu anaandika, anafundisha, anasema, nikiinuliwa juu sana nitawavuta wote waje kwake. Kwa hiyo Yesu anasubiri ainuliwe juu sana katika maisha yako ili asababishe vile vitu vije kwake, na kwa sababu ameinuliwa ndani yako, thamani itakuwa pia imeongezeka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe kitu cha tofauti sana ambacho pengine Mungu anaweza kukusaidia ukaelewa ninachotaka kukisema. Iko hivi. Zile mbao ambazo mwisho wa siku zilikuwa ni msalaba wa Yesu, kabla Yesu hajaangikwa kwenye zile mbao, zilikuwa zina thamani ya kutengeneza vitu vya kawaida na vitu vya kuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuja kugundua kuwa hakuna mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kukimbilia mbao na kuona msaada kupitia mbao. Hakuna mtu aliwahi kuiona mbao kwamba ina uwezo wa kufanya badiliko la maisha ya mtu. Lakini siku mbao ilipomuinua Yesu juu, Bwana asifiwe sana. Siku mbao ilipomuinua Yesu juu, akaangikwa juu yake, juu ya ile mbao, kitu cha tofauti tunachokiona ni kwamba jina lake ile mbao likabadilika, likawa tena haliitwi mninga, likawa tena haliitwi mkalitusi, likaanza kuitwa msalaba. Glory to God. Kwa kilichofanya jina la mbao libadilike kutoka katika jina lake la asili ilikuwa ni kwa sababu mbao ilikubali kumuinua Yesu juu. Na baada ya kumuinua Yesu juu, Biblia inasema ile mbao ikabadilishwa jina, ikaitwa msalaba. Na ilipoitwa msalaba, ile mbao tangu siku ile thamani yake ikawa tofauti. Mpaka leo tunauona msalaba ishara ya ukombozi. Tunauona msalaba ni ishara ya uzima. Tunaona msalaba ni nguvu na afya kwetu, kwa sababu ilimuinua Kristo na thamani yake ikabadilika na jina lake likabadilika. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo umeamka, unakuwa katika hali fulani, unatafakari, ninawezaje kutengeneza thamani yangu tena? Ninawezaje kubadilisha hili jina ambalo limekuwa na mimi kwa muda mrefu? Jina la kutokufanikiwa, jina la ugonjwa fulani, jina la hasara kwenye biashara, jina la kutokupiga hatua, jina lolote utakaloweza kulitaja. Umekuwa ukijiuliza, unatamani libadilike kutoka kwenye hasara na kuwa faida, kutoka kwenye ugonjwa na kuwa mzima, kutoka kwenye laana na kuwa baraka, kutoka kwenye kukataliwa na kukubalika. Inawezekanaje? Glory to God. Bwana amenipa ufunuo siku ya leo. Anasema akiinuliwa juu sana. Oh, shatabagahata. Juu. Anaposema juu manake akiinuliwa kuliko tabia za kibinadamu. Akiinuliwa kuliko mwili, matamanio ya mwili. Akiinuliwa kuliko vitu viharibikavyo kwenye maisha yako. Akiinuliwa kuliko matamanio ya vitu ambavyo leo vipo, kesho havina faida. Akawa juu ya hivyo vitu. Oh, glory to God. Anasema atavuta vile vitu ambavyo vitakuletea badiliko. Msalaba uliitwa msalaba baada ya Yesu kuwa ameangikwa pale. Kabla hajaangikwa ilikuwa ni mbao. Leo una hilo jina ni kwa sababu haujaamua Yesu ainuliwe ndani yako. Hallelujah. Kuna aina fulani ya vitu kwenye maisha yako, ili viweze kukuachia na kubadilika, ni lazima ukubali Yesu ainuliwe zaidi ya hivyo vitu. Kwa sababu akiinuliwa zaidi, hakuna namna Yesu ameinuliwa mahali alafu kukawa na vitu vingine vina nguvu kushinda Yesu. Haiwezekani. Yesu akishainuliwa, vitu vyote vinaanguka na kusujudu. Ndiyo maana Siku ile wakati Yesu ameangikwa msalabani, baada ya kukata roho, unaambiwa hadi yule askari aliyekuwa pale alikiri na kusema ya kwamba hakika huyu alikuwa ni Masihi. Maana yake ni nini? Yesu akiinuliwa juu sana, hakuna kinachoweza kushindana na Yesu. Hakuna tabia inaweza kushindana na Yesu. Hakuna ugonjwa unaweza kushindana na Yesu. Hakuna namna yoyote inaweza kushindana na Yesu. Akiinuliwa atawavuta. Glory to God. Akiinuliwa atawakusanya. Akiinuliwa atawainua. Akiinuliwa atawatengeneza kuwa watu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo watu tumeinua matamanio ya maisha yetu. Tumeinua haja sana za maisha yetu kuliko kumuinua Yesu ambaye ana uwezo wa kutengeneza vitu vikae vizuri. Glory, glory to God. Tumeinua haja za mambo yetu, tumeinua vitu vya mambo yetu kuliko Kristo katika mambo yetu. Na kwa sababu Kristo hajainuliwa bado ndani yako, katika ile biashara, katika ile kazi, katika hayo mahusiano, kwa sababu Kristo hajainuliwa, kwa hiyo Kristo hawezi kumiliki na kutawala mahali ambapo hajainuliwa. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuruhusu badiliko lije mahali ambapo yeye hajainuliwa. Ndio maana utakuta unapiga hatua leo, unapiga hatua fulani, baada ya muda, kwa sababu Yesu hakuwa ameinuliwa, haidumu. Lakini Yesu akiinuliwa tangu mwanzo, badiliko lake ni la kudumu. Ndio maana tangu siku Yesu ameangikwa msalabani na ile mbao ikakubali kumbeba Yesu, jina lilibadilika likaitwa msalaba. Na tangu jina lilipokuwa msalaba ni mpaka kesho inaitwa msalaba. Yesu akiinuliwa sana kwenye biashara yako, ataleta badiliko ambalo litadumu kwenye biashara yako. Yesu akiinuliwa kwenye ndoa yako, atasababisha badiliko ambalo litadumu kwenye ndoa yako. Yesu akiinuliwa kwenye uchumi wako, atakemea alaye na atapanyaye kwenye uchumi wako. Yesu akiinuliwa kwenye afya yako, ukiwa na nguvu, ukiwa na afya, ukajua namna ya kumwinua Kristo, namna ya kumfanya Kristo awe ndiye sababu ya wewe kuwa na afya, ataendelea kuitunza afya yako kwa sababu Yesu anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maombi yangu leo wakati huu, Bwana akusaidie, akupe neema ya kujua namna ya kumwinua Kristo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu unaweza ukashangaa sana, unakutana nao anakwambia, huu ugonjwa ni ugonjwa wetu, babu alikuwa hivi, bibi alikuwa nao, shangazi alikuwa nao, ni ugonjwa wetu. Sasa bila kujua mtu huyu anakuwa anauinua ule ugonjwa kwenye maisha yake, na kwa sababu anauinua sana, kanuni ni ile ile, ukikiinua sana kinavuta vile vitu ambavyo vinakisapoti kile kitu, uharibifu. Kwa hiyo ukiinua ugonjwa unaleta uharibifu karibu na wewe, unaleta maumivu karibu na wewe, unavuta machungu karibu na wewe, unavuta majuto karibu na wewe, kwa sababu umeuinua. Lakini ukianza kuona ya kuwa Yesu ni zaidi ya huu ugonjwa, ukamwinua, oh, imeandikwa, aliyachukua magonjwa yetu na madhaifu yetu. Mimi namwinua Kristo ambaye ameshinda kwenye maisha yangu. Atakapozidi kuinuliwa sana, anaanza kuvuta afya inakuja, anaanza kuvuta uzima unakuja, anaanza kuvuta chochote kinachohusiana na afya yako kuwa salama kinakukaribia. Ni kwa sababu ameinuliwa juu sana.
Ni nani unamuinua kwenye maisha yako tangia asubuhi mpaka jioni? Ni kitu gani unakiinua kwenye maisha yako kuanzia asubuhi mpaka jioni? Hicho unachokiinua ndicho ambacho kinaleta hayo matokeo ulionayo. Haleluya. Bwana akupe neema. Bwana akusaidie ujue namna ya kumuinua Kristo katika hali unayopitia, katika wakati unaopitia. Kwa sababu ukijua namna ya kumuinua Kristo katika hali unayopitia na wakati unaopitia, Kristo atakupa uweza na nguvu za kushinda, za kupenya, za kuwa jasiri. Kwa sababu ndani yake Kristo anasema, ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na huo uzima ni nuru ya watu. Maanake Kristo akiinuliwa sana ndani yako, ataachilia uzima wake ndani yako, na ule uzima ukiingia ndani yako unasababisha nuru katika maisha yako. Lakini ni mpaka ameinuliwa. Oh, na kuombea katika jina la Yesu, Bwana akupe neema ya kumuinua Kristo. Ufunuo huu ukafanyike afya katika ufahamu wako. Ufunuo huu ukafanyike uzima katika akili yako. Neno hili likafanyike badiliko katika mfumo wako wa kufikiri, katika ufahamu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Na kila kilichokuwa kinapambana na neno la Kristo ndani yako kiharibike sasa katika jina la Yesu. Kiharibike kwa jina la Yesu. Haribika kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kuanzia sasa neno la Bwana likafanyike ngao na kigao kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kaka huyu, kwa ajili ya dada huyu. Asante Roho Mtakatifu. Ninakubariki, ninakuinua, ninakutukuza. Oh Bwana, wape neema ya kuvuka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu inuliwe zaidi. Amen. Pendwa mtazamaji, ulikuwa nami katika kipindi hiki, Nabii wa Bwana Joshua BM kwenye Command Your Day It Is Well hapa Chomozani. Kwa mawasiliano zaidi, pengine unatamani kuwasiliana na mimi, na wakati mwingine unatamani kukutana na mimi, kwa mawasiliano nipigie, tafute kwenye WhatsApp kupitia namba ifuatayo 0678 422 984, 0678 422 984. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Joshua BM, Instagram, Facebook, YouTube, Joshua BM. Patikana, utajifunza mafundisho, ukinifuatilia utapata neno litakalokusaidia na kukuvusha. Lakini pia ukitamani kuonana na mimi, napatikana siku ya Alhamisi na kuwa Goba uwanjani, mtaa wa kwa Manyerezi. Tunakuwa na ibada pale ambayo tunaonana na watu, naomba na watu, nafundisha watu, na Mungu atabadilisha maisha yako na hautabaki kama jinsi ulivyo. Siku yako ibarikiwe na Bwana akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.